Sana. Kumbe shemeji yetu ambaye tuliweza kutambulishwa siku za hivi karibuni ni mume wa mtu. Narudia tena, shemeji yetu Kevin ni mume wa mtu jamani. Huko kumekucha kwenye mitandao ya kijamii, mambo ni moto, kila kitu hadharani. Tunafahamu kwamba Hamisa aliweza kutambulisha shemeji yetu mpya na akaweza kumleta hapa Tanzania. Na waliweza kuenjoy kweli kweli, waliweza kutamba sana maeneo mbalimbali. Hamisa alikuwa akilinga mno, akijiachia mno kuweza kumpata mpenzi mpya, na bila wasiwasi aliweza kumtambulisha mbele ya mama yake huko anapoishi maeneo ya Mbezi. Sasa vuguvugu limetimka, la kuzuka limezuka huko nchini Nigeria. Inasemekana kwamba Kevin ni mume wa mtu na ameweza kufunga na mwanadada anayefahamika kwa jina la Lovie na wameweza kupata watoto wanne. Mambo hayo ni moto. Kevin ni mume wa mtu ambaye ni mchumba wa Hamisa Mobetto tunayemfahamu, na aliweza kutambulishwa huku Tanzania, na Kevin aliweza kufunga safari kuja mpaka Tanzania. Kumbe Kevin ni mume wa mtu. Habari motomoto zimeendelea kutrendi huko nchini Nigeria mpaka huku kwetu Tanzania kuweza kufahamu kwamba Hamisa ameweza kuiba mume wa mtu na kuja kumtambulisha huku Tanzania. Huyu ni Kevin, mpenzi wake anayefahamika kwa jina la Lovie, ambaye pia ni mke wake wa ndoa na waliweza kupata watoto wanne. Haya ni mambo ambayo yanaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Kikweli hapakaliki, mji umewaka moto huko hapakaliki katika mitandao ya kijamii. Hamisa mpaka sasa yuko kimya, hakuna chochote ambacho ameweza kukisema kuhusiana na hili vuguvugu ambalo kwa sasa limeendelea kupamba moto huko katika mitandao ya kijamii kwamba Hamisa anashutumiwa kuweza kuiba mume wa mtu bwana Kevin. Ameweza kumleta hapa Tanzania kuja kumtambulisha kwa mashemeji, ila kumbe ni mume wa mtu. Mke wake mwenyewe ndio huyo hapo, huyo dada ambaye anafahamika kwa jina la Lovie, ambaye ameweza kupata mtoto wa nne na waliweza kufunga ndoa. Kiukweli jambo hili ni la kusikitisha sana kwa Hamisa Mobetto kuweza kuja kutambulisha mpenzi wake, kumbe ni mume wa mtu. Vuguvugu limeendelea kupamba moto huko nchini Nigeria. Dada anadai kwamba Hamisa amemwibia mume. Asante sana, mimi niko hapa kukuhakikishia unapata habari motomoto za kila siku zinazojili huko katika mitandao ya kijamii kupitia channel namba moja kabisa ya Bongo Mpya TV. Pia nikukumbushe kubonyeza alama neno subscribe ili kuendelea kupata habari zetu mbalimbali kila siku. Asante sana kuendelea kuwa nami.